Unaenda chooni?
Nimeamka lakini sijakuona.
Ulikuwa unaenda chooni?
Hapana, nimeamka sikuoni, nilikuwa nakuangalia, sikuona ndani.
Nilishtuka mkojo bana, kuja kujisaidia kidogo.
Kujisaidia. Choo.
Mke wangu, wanasema usiku chooni sio kuzuri kujisaidia. Saa ngapi? Saa 8. Ndio maana nikaenda huko nyuma. Pumzike.
Afu mbona kama umechafuka chafuka?
Niko sawa. Niko vizuri, niko vizuri. Unaona? Niko vizuri. Tukapumzike. Tukapumzike.
Alo. Hivi. Unahisi mimi ningewezaje kukupa hiyo taarifa? Yale kwamba ndo mfiwa, mbona wote mbona watu wamenizunguka. Sawa. Basi mimi nimekosa, nisamehe. Ila ndio hivyo. Mtoto kashafariki.
Mke wangu, ulikuwa wapi?
Nilikuwa naongea na mama kwenye simu. Ameniambia akufika msibani alipata dharura. Kuna sehemu alienda. Kwa hiyo akirudi atakuja kwa kambi.
Hivi mke wangu, unafikiri jamii inayotuzunguka na majirani watatuchukuliaje? Siku si nyingi tumetoka kufiwa na mtoto wetu. Lakini wewe unazunguka tu mara huku mara kule. Inakuwaje? Sipendezwi na tabia ya kuzunguka zunguka kutoka ndani. Ingia ndani.
Sawa.
Samahani brother. Habari za saizi?
Salama.
Mimi ni kijana mwenzako, naishi maeneo haya haya. Nilipata habari za msiba, kwa hiyo pole sana.
Ni kweli, asante sana. Lakini mimi ni mwenyeji hapa na nina muda mrefu sana hapa. Ila sikuwahi kukuona kabla. Wewe ni mwenyeji wa huko?
Hapana, si mwenyeji sana, ila itafika wakati utanifahamu. Basi sawa, mimi acha nikuache. Pole sana ndugu yangu.
Ina maana Bikauye na Majasi wamefariki.
Ndio mkuu.
Sasa kama watu hawa wamekufa, huenda kuna watu wanaotumaliza, maana wale ni wenzetu. Hivyo basi inatakiwa tuwe makini, maana tuna vita nzito sana mbele yetu.
Aisha, unafahamu fika kwamba Nasri ni damu yangu.
Inawezekanaje mimi baba mtoto amefariki mpaka mnamzika sina taarifa? Hivi unadhani hii taarifa ingelikuwa upande wako ungejisikiaje?
Chiwawa, unajisahau. Ngoja nikukumbushe kitu. Mimi nimeolewa. Nipo kwenye ndoa. Sio, unaelewa vizuri?
Masuala ya ndoa na mwanangu vinaingilianaje? Kwa hiyo mtu akiwa kwenye ndoa hapaswi kusikia taarifa za mtoto wake? Aisha, unanikosea. Unadhani wewe ungejisikiaje ingalikuwa mtoto nakaa naye mimi, alafu nikazika bila kukupa taarifa? Inauma. Damu yangu inauma.
Chiwawa, kwa hiyo kuongea kwenye simu ukaona haitoshi, ukaamua kuja hapa nyumbani kwangu. Alafu kilichotokea ilikuwa tu ni mistake. Mume wangu anajua hii damu yake. Upo? Niliokuwa nayo mazito. Usinigee mengine. Kwanza toka nyumbani kwangu. Mume wangu asije akakukuta ukaniletea mengine. Mazito yananitosha. Alafu koma kuja nyumbani kwangu. Pumbavu wewe.
Sawa, mimi naondoka, lakini damu yangu haipotei bure. Ni kweli nimefiwa na mwanangu, lakini kifo chake si cha kawaida.
Yaani una maana gani kusema hivyo? Unamaanisha kwamba unahisi mtoto wako hajafa ama sijakuelewa yani hapo?
Tangu ujauzito wa mtoto wangu mpaka anakuwa anafikia umri ule, sijawahi kumuota kwenye akili yangu, lakini usiku wa jana mimi nilimuota.
Mimi nadhani kumuota mtoto wako ni hali ya kawaida kwa sababu yule ni damu yako. Kwa hiyo ni lazima umuote, na isitoshe amefariki ghafla. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi naona ni hali ya kawaida tu.
Akili yangu haijawahi kudanganya hata siku moja. Huwa napohisi jambo huwa ni la kweli. Hivyo kwenye hili mimi naona kuna kitu hakipo sawa. Kama ningelijua mtaalamu wapi anapatikana, ningelienda ili kujua ukweli wote unaendelea.
Basi sawa kama unahisi hivyo. Kuna dada ambaye ni mtaalamu sana, nafahamiana naye. Kwa hiyo kama ikiwezekana basi nikupeleke ili mradi upate ufumbuzi wa hilo jambo lako ambalo unalihisi kama lina ukweli au la.
Sawa kaka, unaweza ukanipeleka. Hakika wewe ni ndugu wa kweli.
Sisi ni ndugu bwana, lazima tusaidiane katika mambo kama haya, na ndugu wa kweli unajua unamjua katika shida.
Sawa kaka, basi tunaweza tukaondoka.
Sawa.
Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu.
Mwanangu, unajua uchawi una faida sana. Tena hakikisha chochote unachoambiwa na kuagizwa na mkuu ukitii na ukifanya kwa usahihi. Maana kama ukifanya kwa usahihi huenda ukapatiwa cheo. Sawa mwanangu?
Sawa mama, na hata hivyo nafurahia kuwa mchawi, na hata hivyo sitajutia kuwa mchawi.
Nini hicho? Hebu nenda kaangalie.